Onyo kali kwa walimu wakuu wa shule za msingi dhidi ya ufisadi, ikisema itafanya kila juhudi kuandama wote watakaovuja pesa za karo. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alisema hayo huko Mombasa ambako amehudhuria kongamano la walimu hao chini ya muungano wa KEPSHA. Hata hivyo, KEPSHA bado inalalamika ikisema pesa hizo kutoka kwa serikali ni duni. Walimu hao na wakuu pia wanataka kupandishwa vyeo na hata kuajiriwa kwa walimu wa kutosha, hasa kwa wakati huu ambapo mpango wa uhamisho wa wanafunzi kutoka gredi ya 8 hadi 9 inavyoendelea. Walimu pia wanataka ujenzi wa madarasa mapya ya gredi ya 9 kukamilika baada ya shule kufunguliwa mwaka ujao.
Capitation fund, which has been going to primary schools, is very minimal for the last very many years. And now that the Presidential Working Committee saw it wise to propose that that capitation should be adjusted upwards, I wish it could be implemented.
Shall be asking and requesting you to put aside the resources that are meant for maintenance and improvement so that we can be able to acquire desks to ensure that the classrooms will be useful as we go into January.
And these are public funds, as you are aware. No single shilling can a government accept to lose. And I know you are aware, government machinery can use 1 million shillings trying to find out where 5 shillings disappeared to.
Kwa taarifa.